Pumbavu wewe, hivi ndio umefanya usafi hivi? Hebu angalia vumbi ziko kila sehemu. Ma, ndio nilikuwa naanza. Ulikuwa unaanza kitu gani? Umama anaenda kwa jina la Elizabeth, ni mfanyakazi mpya kabisa kwenye hii kampuni mazee. Anateswa sana na huyu dada ambaye ndo tajiri. Muda huo anakuja huyu madam na anamwambia kuwa Elizabeth, hebu tupishe mara moja. Ehe, Jennifer, kwa nini unampiga huyu mama mfanyakazi mpya Elizabeth? Hujui kama ni umri wa mamako kabisa huu? Yaani umekosa tahaya, unamtesa mama wa watu siku zote. Hebu acha hii tabia, na ukiendelea hii tabia kibaya kitakukuta. Baada hapo anakuja kumwambia mama kila kitu kitakuwa sawa. Nashukuru mtoto wangu hakunisaidia. Kisha huyu mama kana ondoka zake. Muda huo amekuja huyu Dorcas anamwambia kuwa I say, yani kama ndo mara ya kwanza tu unaanza hii kazi na unapigwa hivyo, basi utapigwa sana. Jina lako unaitwa nani? Mimi naitwa Elizabeth. Sio Elizabeth, Elizabeth. Inaonyesha kabisa wewe umetokea kijijini. Haya, nikutakie kazi njema, mimi naenda zangu kupumzika. Dorcas Chibonge akawa ameondoka zake. Siku inayofuata leo anakuja kufanya kazi kwenye ofisi ya tajiri ambaye ndio CEO mkubwa wa kampuni hii la GE. Basi anaingia humo kwa ajili ya kuanza usafi. Wakati akiwa katikati ya usafi, mara kuna mtu anaingia hapa. Alikuwa ni Jennifer. Jennifer akamwambia, ina maana muda wote huo ulikuwa unaendelea kujinamisha huko? Mara akajigonga kusikia tu sauti ya Jennifer. Samahani ma, ndo namalizia. Sasa sikia, malizia malizia hapo maana my future husband anakuja. Ah, sawa ma. Haya, nikutakia kazi njema. Hakikisha kila sehemu umesafisha. Kisha Jennifer akawa anaondoka pale. Wakati Jennifer anaondoka, moyo wa mama uliweza kuumia kweli kweli, maana anamuogopa vibaya mno. Huku nje bosi ndo anawasili, ambaye ndo CEO wa hii kampuni. Huyu jamaa anaenda kwa jina la Dennis. Basi akawa anashuka pale, watoto wa kike wanamfagilia kweli kweli, maana mchizi ni handsome sio poa. Wakati huo Jennifer anamsogelea pale kwenda kumpokea begi. Basi akasema, hebu naomba niache tu, twendeni tu ofisini. Basi mshikaji akawaomba kuwa waingie ofisini kwa ajili ya kikao. Wakati wanapishana hapa, Dorcas akamwambia, hebu naomba kama utojali nikupokee begi lako. Mshikaji akamwambia hapana, haina haja ya kunipokea hili begi. Basi mshikaji akamwambia waingie zao ofisini. Pumbavu, kambea mbea wewe, kashenzi. Dorcas bwana ana vituko kweli kweli. Huku ofisini kwa Dennis kuna huyu mama ambaye ndo anaenda kwa jina Elizabeth, anamalizia malizia kupanga. Bosi, samani nimechelewa usafi. Ah, mamangu usijali. Aya, asante bosi, karibu. Sawa basi unaweza ukanipisha mara moja. Dennis akamwomba huyu mama aweze kumpisha mara moja aweze kuweka vitu vyake sawa. Baada ya kumaliza kuweka vitu sawa, akaitisha kikao. Mimi naitwa Dennis, nimetokea London na ni CEO mpya kabisa kwenye hii kampuni ya GE. Kwa hiyo naombeni ushirikiano wenu. Sawa, sisi tutakupa ushirikiano tu. Ni kweli, hata mimi pia niko tayari kushirikiana na wewe. Baada ya kumaliza kikao, rafiki yake Lucy akawa anamwambia kuwa I say, yani huyu mkaka ni handsome. Ni kweli bwana, mimi nimevutiwa naye, alafu nataka awe mme wangu. Au wewe umemwonaje Lucy? Jennifer akatokea kumuelewa kweli kweli mshikaji Dennis, na kaahidi atafanya juu chini kumpata Dennis kwa gharama yoyote ile. Na yeye Dorcas akawa anazungumza, sikia, na mimi nampenda sana huyu mkaka jamani. Wewe unazungumza nini hapa? Ah, bosi, niko nazungumza kuwa Dennis ni mzuri. Sasa kama mzuri kinakuhusu nini? Ah, naomba nisamee, nyinyi nyote wawili nifuateni ofisini kwangu mara moja. Ma, tukufuate tena ofisini? Ndio, nifuateni ofisini. Oya, unaambiwa kuwa Elizabeth anajua nini kinaenda kutokea mazee. Huko ofisini unaambiwa kuwa kilichotokea ni kwamba anaanza kupigwa fimbo. Muda huo Happy anaingia. Jamani, kwa nini unawapiga fimbo? Amekukosea nini hawa? Lakini hawa ni wafanyakazi tu, haitakiwi uwaadhibu. Sasa wewe anakuhusu? Hata kama hayanihusu, haipaswi uwapige wafanyakazi hivyo. Afu hawa sio wafanyakazi wako, ni wafanyakazi wa kampuni. Unachokifanya hapa Jennifer ni kitu kibaya sana ujue. Nitaenda kumweleza boss kila kitu. Hata ukimwambia hawezi kukuamini hata kidogo. Basi unaambiwa Jennifer ni mnyanyasaji kweli kweli. Wametoka kunja wakawa na discuss, wewe umeniponza ujue. Sijakuponza bwana, mimi nilikuwa nazungumza kweli kama nampenda huyu Dennis bosi wetu mpya. Eti unampenda bosi? Kwa hiyo wewe na unene wewe unaweza ukampa shughuli kweli? Yaani naweza nikampatia, mimi nakata mauno kama Fally Ipupa. Huko ofisini kwa mshikaji, basi akawa anaingia hapa Jennifer. Jennifer ameleta mafaili. Jennifer akajitambulisha kuwa yeye ni afisa masoko wa hii kampuni ya GE. Basi mshikaji akamwambia sawa, basi unaweza ukaenda. Lakini bosi, kama hutojali unaweza ukanialika kwenye chakula cha usiku. Muda huo Dorcas akawa anasikiliza kila kitu kinachozungumziwa huko mazee. Umesikia?
Nipatie hata namba yako. Sasa hapa Elizabeth anauliza nini? Lakini si kazi yetu kufanya usafi tu. Njoo angalie hukusikia. Madam Jennifer yupo anaongea huku na Dennis. Huku Madam Jennifer akasema, sawa bosi, tutaonana baadaye, usisite kunipigia. Ah, lakini sikia, mi nampenda Dennis, Jennifer tena nataka aende kujitongozesha kwake. Sikia, mi nitaenda kumpa mauno ya Falipu paya, nitakata kweli kweli. Huku Elizabeth anacheka tu, maana bonge hawezi hata kukata viuno. Muda huo wakafumu wakiwa wanaongea. Lakini mko mnazungumza nini eh? Sasa sikizeni, hebu chuchumaeni chini mara moja hapo. Basi wakachuchumaishwa chini pale. Bonge akawa anagoma. Sasa sikiliza, naenda kuchukua fimbo. Samani bosi, usinipige sana. Mi bosi sitorudia tena kumpenda huyu Dennis. Pumbavu. Ye, leo lazima niwaoneshe. Muda huo Epi anakuja kuuliza nini shida. Elizabeth akasema sijui alikuwa anazungumza nini. Lakini wewe kwa nini unataka kufanya hivi kuwaadhibu hawa wafanyakazi? Hawa ni kama mama zako hawa. Hebu waache mara moja. Tena sitaki tena kuona ukiwaadhibu, sawa? Yaani ukirudia tena basi nitaenda kusemea kwa bosi. Kumbe bwana Jennifer ni wivu tu wa mapenzi unamsumbua. Basi sikia, leo muda wa kurudi unaambiwa kuwa hapa bidada akanazungumza na Dennis. Basi Dennis akanamwambia kama hutojali njoo nikupe lift. Bidada akagoma akasema wewe nenda tu. Mshikaji akawa ameondoka zake pale. Lakini Jennifer akaweza kushuhudia kuwa kumbe Happy anapendwa sana na bosi. Basi akamwambia mwenzio aende. Sasa mzigo unatutupa huko kwa Chibonge. Chibonge akaanza kusema, hebu ngoja kwanza nitatembea mapozi na nitalinga, nikimlingia tu wewe ngoja niji make up. Na hii make up tu Dennis atanikubalia dakika 2 tu. Angalia jinsi nilivyoji make up jamani. Yaani nimependeza, mimi ni cute jamani, mimi ni mzuri. Sasa siku inayofuata kazini amekuwa mtu wa kwanza kabisa mazee, utafikia na wai namba shuleni. Jamani, nani huyo? Atakuwa ndio bosi huyo ndo anakuja. Jamani Dennis. Oya, alikuwa ni mfanyakazi mwenzake Elizabeth. Elizabeth anamwambia nini hicho? Sikia, yani nimejilemba hivi, akija tu bosi najua tu atanipenda. Kwani sijapendeza? Unachekeshwa na wewe, ndo kujilemba gani huko utafikiri Msukuma. Jamani, kwani Wasukuma ndo wanashindwa kujilemba? Acha bwana hizo nyodo. Sasa ngoja kwanza, najua tu bosi atanikuta hapa na atanipenda. Cheki jinsi nilivyo. Sasa mlango unafunguliwa, akajua ni gari inaingia. Ha, jamani, karibu Dennis. Anayeingia alikuwa si mwingine, alikuwa ni Happy. Happy anamuuliza mbona umejipakapaka hivyo vi makeup? Ndio mbona umekosea sana? Kwa nini lakini? Basi Dorcas akasema mbona mimi nimependeza lakini madam, lakini usijali, mimi niko sawa tu na kazi sasa hivi nimeifanya yote. Akacheka pale Happy kwa kujilemba huko siku aise. Akamwambia sawa basi nakutakia kazi njema. Haya madam, mimi niko hapa naongea na mlinzi tu dakika 2 nitakuja kufanya usafi. Basi Happy akawa anaingia lakini akawa amechelewa kuja kazini. Lucy akasema ameweza kuchelewa kuja, eti ndio muda wa kuja huku kazini. Huu sio muda wa kuja kazini. Sasa huko ofisini kwa bidada perfume yake ilikuwa imeguswa, mara akalambishwa kibao. Happy anakuja kumrudishia. Hivi wewe nilikwambieje kumpiga huyo mama? Pumbavu, usinipige. Muda huo mshikaji naye akawa anaingia hapa Dennis. Dennis akawafukuza hapa, akamwambia hebu kila mmoja arudi kwa majukumu yake. Sasa leo hii mama anakuja kushukuriwa hapa na anapewa zawadi za kutosha na Happy. Happy akamwambia kila kitu kiko sawa. Mama akashukuru kweli kweli. Mshikaji Dennis aliweza kushuhudia upendo wa Happy kwa huyu mama, basi akatabasamu tu. Sasa hapa Happy akana anawasilisha mafaili ya kazini. Mshikaji akamwambia ongera sana bosi. Sikia, ondoka bwana, sikia utakuja baadaye. Mshikaji hataki kabisa mtu mwingine aingie hapa ofisini. Sasa bosi, hii kampuni inatakiwa tuajiri watu ambao wako na akili timamu. Sasa mshikaji anakuja huko anakuta gari lake linaoshwa na Dorcas. Wewe mbona unaosha gari langu? Ah, jamani bosi, nimejisikia tu. Unajua mimi ni mfanyakazi wako, kwa hiyo niko tayari kufanya kazi yoyote ile utakayoitaka, sawa? Mshikaji Dennis akabaki kushangaa tu. Huyu Chibonge vipi? Sijamwambia aoshe gari ila yeye anaosha gari. Jamani nakwambia, yani nimemoshea gari leo, natamani anitongoze lakini anashindwa kabisa. Sijui ananiogopa, mimi hata sielewi. Lakini sio nimependeza eti rafiki yangu Elizabeth. Elizabeth akasema, yani wewe unachekesha kweli kweli na wewe mdomo. Akasema hamna bwana, mimi sichekeshi. Muda wa kurudi mshikaji akawa anaongea na Happy hapo. Sasa Happy akamwambia, lakini wewe unaweza ukaenda tu, mimi nitatembea kwa mguu. Mshikaji akamlazimisha akaweza kuingia kwenye gari, basi akakubali kwa leo kupewa lifti, maana ilikuwa ni siku ya pili. Leo hii ameweza kuingia kwenye gari la Dennis. Wakati wanaondoka, Jennifer alianza kuona wivu kweli kweli, maana mwenzake anapendwa. He, vipi tena? Mbona bosi anamwangalia sana Happy? Nanyi mnazungumza nini hapa? Acheni kuzungumza umbea. Umbea umbea tu.
Jennifer akawashushia pale maneno na kisha akawa anaondoka zake. Dorcas akasema, lakini sisi tulikuwa tunaangalia tu, kwani ni makosa kumwangalia mtu jamani? Hata sisi tunashangaa. Ha jamani, kazi njema eh. Lucy akawa amewaaga pale kwa nyodo. Huku mshikaji amemfikisha mpaka ambapo mshikaji inatakiwa ashukie. Happy akamwambia, Dennis, asante sana, ila wewe mkaka ni mchapakazi. Basi mshikaji akamwomba hata namba ya simu waweze kubadilishana. Happy akakubali. Basi mshikaji akaweza kuiandika namba ya bidada akamwambia kuwa baadaye usiku atamtafuta kama hatojali. Basi bidada naye akatabasamu pale akamwambia sawa, uwe na siku njema. Akawa anashuka pale kwenye ndinga huku mshikaji akawa anamwangalia. Mshikaji Dennis ni kama ametokea kumuelewa kweli kweli. Mida usiku akawa anampigia simu Happy hapa wanawasiliana. Mimi nadhani kesho hebu tutamalizia ile kazi ambayo tulikuwa tujamalizia. Oh, sawa basi. Najua kila kitu kitakuwa sawa. Kesho kiwai tutaweza kumalizia kazi zote. Siku inayofuata mshikaji anakuja kazini, ghafla anasalimiwa hapa na Happy. Basi mshikaji anaingia zake ndani, lakini hiki kitendo kilimuumiza kweli kweli Jennifer. Jennifer kufurahishwa sana uhusiano wao wawili, aliweza kuchukia kweli kweli. Hapa wakati anapishana na Chibonge akanamwambia, hivi wewe huoni njia? Chibonge akasema nipishe bwana, mimi nashindwa kupita hapo. Basi akaweza kumpisha hapo na akampa maneno ya shombo. Yaani wewe kazi yako kula kula tu, hebu lione jinsi ilivyo linene. Hata kama hivyo bosi, sio mshahara wangu, yanakuhusu. Haya pumbavu, unanijibu mimi hivi? Wewe mshenzi kumbe wewe Chibonge. Ah jamani madam, lakini sasa unataka nikujibuje? Mimi nimekujibu vizuri unakuja unanipiga. Lakini sio poa tu. Haya sawa, wewe nionee tu. Sawa. Muda huo anakuja hapa Happy. Happy akamwambia, hivi wewe utaacha lini kuwanyanyasa wafanyakazi? Sikia, hayakuhusu. Ni wanyanyase nisiwanyanyase, ni mimi hapa. Mimi ndo afisa masoko. Happy akamwambia, lakini unachofanya sio poa. Ipo siku yatakutokea puani. Akawa ameondoka pale. Jennifer aliweza kuchukia kweli kweli. Leo ilikuwa siku ya kikao, kikao cha pili. Dennis akawa anaambia, karibuni sana kwenye kikao cha leo. Muda huo Jennifer yeye anakunywa maji tu. Jennifer ameweza kunywa maji yakampalia ise, akamwagia kwa bahati mbaya Happy. Sasa yote ni makusudi tu ili Happy aondoke kwenye hiki kikao. Happy akasema, bosi, naomba nikabadilishe nguo. Muda huo mama akamwambia, mimi najua tu amekufanyia makusudi. Ni kweli, angalia jinsi alivyoniloanisha nguo zangu zote. Pole sana ise. Muda huo akawa anamwambia pole na kila kitu kitakuwa sawa. Leo Elizabeth amemfuata hapa Jennifer kumwambia ukweli. Unachofanya sio kitu kizuri. Hebu angalia umemwagia mwenzio maji kwenye kikao. Hivi we mama, yanakuhusu? Wewe sio mfanyakazi tu hapa, ni kama nani? Mimi naongea kama mtu mzima. Kama mtu mzima? Unanijibu mimi hivi? Ndio, lazima nikujibu. Pumbavu. Oya, Elizabeth alipigwa mbata moja akadondoka chini akazimia pale. Jamani, ameua huku, ameua, ameua, ameua. Binti anakuja kujikuta amempiga mama wa watu, ameweza kuzilai. Jamani, iteni hapo ambulance. Umeona wamemwaisha huko hospitalini. Kama jambo baya litamkuta basi utahusika wewe na utahusika kwenda kituoni kuripoti huko. Huko hospitalini aliyekuwa amemleta hapa Elizabeth ambaye inabidi amwangalie Happy anapokea simu ya jirani kuwa kuna watu wameleta ugomvi nyumbani. Saa anakuja sasa hivi. Bosi, tafadhali naomba niondoke mara moja. Usijali, wewe nenda tu. Kama unaenda nyumbani utanikuta mimi hapa. Kwa bosi, nikuache. Lakini nakuonea huruma bosi. Hebu naomba nisamee tu, nitakuja baada ya dakika. Baada ya Happy kuondoka, mama akaweza kuamka baada ya muda kidogo kupita. Mwana akamwambia, mama usijali, hapo uko hospitalini. Mama akawa anauliza, jamani kuna kabegi kangu sijui kako wapi. Daktari akasema okay, kabegi kaliwekwa huku, ngoja tukupatie. Akawa anampatia kabegi. Mama moja kwa moja aenda kutazama picha yake, akaweza kuikuta pale. Mama akawa anaiangalia ile picha. Jamani, asanteni sana jamani, hiki kitu cha muhimu kwangu. Sasa mshikaji anaangalia ile picha, anajikuta ni yeye. Sasa mama akawa anamkumbusha mshikaji hapa kusema hii picha naipenda sana. Sasa huwezi amini, hii picha ni kwamba ni picha mtoto wake. Huyu mtoto wake aliweza kumpoteza miaka mingi ambapo mume wake aliweza kumnyang'anya na kukimbilia huko Marekani. Kwa hiyo huyu mtoto ambaye kwa jina la Dennis, jina lake lingine anaenda kwa jina la Michael. Akawa anasema hapa, Michael jamani, ipo siku tu nitakutana na wewe. Hizi ni kumbukumbu za mama akiwa kazini, alikuwa anapenda sana kuiangalia hii picha. Mpaka akilala alikuwa anaiangalia hii picha. Ni picha mtoto wake ambaye anaamini ipo siku atakuja kukutana naye. Kwa hiyo leo hii Mungu amekuwa ni mwema ise. Moja kwa moja mama akawa anaikumbatia hiyo picha, moja kwa moja anakumbuka vibaya mno jinsi mtoto wake alivyokuwa. Mshikaji akauliza, mama samani, huyo ni mtoto wako?
Kwenye picha? Ndiyo, ni mtoto wangu tulipotezana naye miaka mingi, sijui nitakuja kumuona. Mama, huyo ni mimi. Mimi naitwa Michael, nilibadilisha jina kwa sababu tu ya mzee. Basi na yeye pale anayo picha mama yake mzazi, akameitoa pale picha akimwangalia huyu mama. Sasa akaanza kumkumbuka huyu mama jinsi alivyomkuta siku ya kwanza hapa ofisini, na mshikaji anaunganisha unganisha doti zake, anagundua kuwa huyo ni mama yake kabisa mzazi wa kumzaa. Kwa hiyo na yeye anayo picha hiyo hapo ambayo ameitoa hapo. Mshikaji alikuwa akiwa nyumbani anamwangalia huyu mama tu kila muda wote, anaamini ipo siku amerudi huku Nigeria atakutana naye. Anampenda sana mama yake, lakini baba yake ndio aliyesababisha kabisa wakae mbali. Sasa mshikaji leo usiku akawa anajisemesha kuwa ipo siku tu nitakuja kumkutana na mamangu mzazi, maana Mungu hujawahi mwacha mja wako. Basi hizi zilikuwa ni kumbukumbu za mshikaji wetu. Tunarudishwa huko hospitalini, mshikaji amemaliza kukumbuka. Mama akasema, wewe ndo Michael? Ndiyo mama, mimi ndo Michael. Daktari akawa anashangaa tu pale, akacheka kweli kweli. Kweli Mungu ni mkuu, akaweza kumkutanisha huyu mama pamoja na mtoto wake. Mama, ni muda mrefu nimekupoteza, lakini ni baba aliniambia kuwa yani hataki kabisa mimi na wewe tukutane. Kwa hiyo ndio hivyo mama, naomba nisamehe tu kwa kuchelewa kukujua. Ah, usijali mwanangu Michael. Ah, Michael. Baada ya hapo mshikaji anamkumbatia mama yake, maana anagundua kuwa huyu ndo mama yake ambaye alikuwa akimtafuta siku zote. Baada ya hapo anamleta moja kwa moja nyumbani kwake. Mama, jisikie uko huru na hapa ndo nyumbani kwako. Jamani mwanangu Michael, jamani, kumbe ndo wewe jamani, Mungu ni mkubwa. Basi Michael akamwambia hebu ngoja kwanza aende akamwandalie chakula ili waweze kupata chakula cha usiku pamoja. Mwanangu, usijichoshe sana, sawa? Hebu naomba nikakuandalie mwenyewe kwa mikono yangu. Najua hujawahi kula chakula cha mamako muda mrefu, ulikuwa unakula vyakula vya watu. Baada ya hapo mama anaweza kumwandalia chakula mshikaji, na kisha Dennis akanamwambia mama, ujue nahitaji nikulishe. Unajua ni muda mrefu sana sijawahi kumlisha mamangu. Muda huo simu ya mshikaji naita. Ah, hiyo simu ni ya kazini najua. Leo siku ya nne hujaenda kazini. Ongeza kwenda tu mwanangu, sawa? Nenda tu. Dennis akamwambia, kwa sababu umeniruhusu basi sawa. Naomba nikulishe tu kijiko kimoja. Hakika nafurahia. Hata mimi nafurahia kulishwa na mwanangu tena kwa mikono yake. Sasa mzigo unatutupa siku nyingine huko ofisini. Sasa Dorcas wakati anapita hapa anashangaa kumuona huyu mama, akawa anamsalimia pale. Jamani, pacha mwenzako alipigwa kibao hapa na yuko hospitalini. Muda huo anaingia na yeye Jennifer. Jennifer anashangaa kumuona huyu mama. Ndio wewe mama wa usafi. Yaani wewe watu vaeje bado utakuwa ni mama wa usafi. Sasa muda huo Lucy akabaki kushangaa tu kuwa Jennifer anamjibu huyu mama wa watu shombo. Akamwambia, hebu jiangalie jinsi ulivyo, umejipodoa podoa utafikiri katuni, utafikiri Tom and Jerry. Yaani unachekesha. Sasa baada ya hapo anaingia Happy na anamwambia kuwa aisee mamangu, siamini kama ni wewe umeweza kupendeza. Wafanyakazi wote wanashangaa jinsi ambavyo Elizabeth ameweza kupendeza. Sasa leo hiyo wakati anatoka hapa nje akakutana uso kwa uso na Jennifer. Jennifer akamwambia, hivi wewe mama, hivi unajifanya kama nani wewe? Kwa hiyo unamtaka mpenzi wangu Dennis? Mama akamwambia, nini unasema? Akalambishwa kibao pale. Hivi wewe mama ni mpumbavu kumbe. Akaongezwa pale, lakini mama kwa mnyonge kwa leo, akaweza kumtandika makofi ya kutosha. Muda huu Lucy anataka kuingilia, Dorcas akamzuia. Mama akamwambia, hivi unajua mimi ni nani? Nakujua ndio, wewe ni mfanya usafi tu. Bosi, sikia huyu mfanyakazi anaanza kutupiga vibao. Huyu sio mfanyakazi, ngoja niwaweke wazi. Huyu ndo mamangu mzazi ambaye nilikuwa nikimtafuta muda wote. Jamani wafanyakazi wenzangu, kuanzia leo huyu ndo CEO mpya wa hii kampuni. Oya, Jennifer alipigwa na kitu kizito mazee. Hakuamini kama mtu aliyekuwa akimtesa kumbe ndio CEO wa kampuni. Basi unaambiwa alirudi huko ofisini akawa anakumbuka jinsi alivyokuwa anampiga huyu mama, kumbe anampiga ni bosi wake. Anakumbuka alivyokuwa anatandika hadi fimbo aisee. Sasa hizi ni kumbukumbu za Jennifer. Jennifer anaumia vibaya mno, anakumbuka mambo yote aliyomfanyia huyu mama pamoja na akina Dorcas na wafanyakazi wengine. Aliweza kuumia kweli kweli. Jamani, siamini, ila ngoja ngoja kwanza. Sasa mida ya usiku aliweza kuingia kwenye ofisi ya mshikaji Dennis ambaye ndio CEO wa kampuni, akaweza kukopi dokumenti zote na akakopi nyaraka zote za fedha akazinyonya kwenye flash yake na akazifuta kwenye laptop hapo. Mwisho wa siku kuna mtu amempigia simu hapo IT ili aweze kuzuia CCTV kamera zisimuonyeshe. Kwa hiyo aliweza kufanya uharibifu mkubwa.
Leo asubuhi mshikaji anaingia ofisini, anashangaa kuona dokumenti zake hazipo. Basi akawapigia watu wote wajiandae kwa ajili ya kikao cha dharura. Sasa watu wote wamekusanyika hapa. Mwisho wa siku akauliza, hivi ni nani ambaye aliingia ofisini kwangu? Atakuwa ni Happy. Watu wote wakasema ni Happy. Happy akaanza kujitetea, bosi, yani sijaibaga kitu chochote kile, hizo nyaraka sijaiba mimi, sijaenda kuuza, kama mnavyonijua mimi ni mwadilifu sana kwenye hii kazi. Sasa wewe ndio ulikuwa wa mwisho kuingia ofisini kwangu na wewe ndio unashika funguo za ofisini kwangu. Bosi, mimi sijaiba kitu chochote kile. Kwa kweli hapa Happy aliweza kusimamishwa kazi kwa muda. Mshikaji akaanza kufanya uchunguzi taratibu, akampigia IT wake ili aweze kuzifungua CCTV ambazo ziliblokiwa siku ya tukio. Basi akamwomba hiyo IT mara moja. Sasa siku zikawa zinaenda na mshikaji hajapata jibu lolote lile. Leo hii akawa ametulia zake hapa anafanya upelelezi. Mida usiku mama akamfuata hapa Happy na kumwambia kuwa ameweza kupata CCTV kamera ambazo ziliweza kumuonesha Jennifer ndo mwizi. Basi anampatia pale. Ah, mama asante sana. Mama akampatia pale flash, akamwambia hii flash nenda kakague. Anakuja kukagua hapa Happy, anashangaa kuona Jennifer ameingia ofisini pale. Basi video zote ziko hapa, ikabidi ampigie mshikaji Dennis kumjulisha. Dennis, nina ushahidi wote, mtu ambaye aliiba document na hizo fedha. Basi leo hii asubuhi Jennifer anakuja hana hata wasiwasi. Lucy anamwambia uliwezaje kufanya hiki kitendo? Jennifer akasema niliamua kufanya hivyo ili niweze kumpata Dennis kirahisi, maana najua yeye pia alikuwa analeta sana kamdomo, nimeamua kumchezesha kamchezo. Leo mshikaji anapigiwa simu hapa na afande kuwa anakuja sasa hivi kumkamata Jennifer. Sasa Jennifer kati anaongea na simu ofisini kwake, mara anashangaa Dennis anaingia hapa. Karibuni jamani maafande. Afande akasema uko chini ya ulinzi, wewe umeiba nyaraka za ofisi. Jennifer akasema hapana, sio mimi afande. Afande akasema una haki ya kumtafuta mwanasheria, twende utaenda kujibu kituo cha polisi, tuongozane tu kwa wema kabla tuja kupiga pingu. Basi Jennifer akachukuliwa na afande akapelekwa kituoni huko. Basi unaambiwa kuwa kesi kamshinda na akaishia huko gerezani. Kwa mshikaji hapa Dennis akaomba kumvalisha pete Happy, akapiga goti pale, watu ni vigelegele tu. Huku nako Dorcas akaweza kumkosa mshikaji, basi akakubali tu kuwa awe wifi yake. Mwisho wa siku unaambiwa kuwa mshikaji akamvisha pete Happy. Unaambiwa tenda wema nenda zako. Happy aliweza kutenda wema tangu mwanzo wa filamu mpaka mwisho wa filamu. Sasa umejifunza nini hapo mwanafamilia wa 7flix Recap? Tela story wako, naitwa DJ Panadol na mimi hapa naikusogezea kila siku recap hizi. Naamini kuna kitu utakuwa umejifunza hapo. Usimdharau mtu usiyemjua hata siku moja. Oya, tukutane kwenye comment. Unatazama filamu hii kutokea pande zipi? Bye.